Mbona mwingine aokolewe na mwingine asiokolewe?
Why should one be saved and one not to be saved?
Tuko ndani ya neno hilo moja hilo, lakini mwingine hapa aokolewe, mwingine hapa asiokolewe.
You are in the same common word. But one to be saved here and one not to be saved next to him.
Ndio anasema ahadi zingaliko za kuingia katika mema, ahadi za baraka zingaliko, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado, hatabadilika.
That's why he says, the promise is still there to rest. The promise of blessings are still there. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever. He'll never change. And he'll never change.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
He said these signs will follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name they'll cast out demons. They'll speak in new tongues.
Sasa yeye hana upendeleo.
So, he is not a respecter of persons.
Kornelio akaamini akaokolewa.
Cornelius believed, he was saved.
Zakayo akaamini akaokolewa.
Zacchaeus believed, then he was saved.
Tusomee.
Read for us.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tunaoamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Anasema ahadi ingaliko ya kuingia katika mema, ahadi ingaliko ya kuingia katika uzima kwa imani, ahadi ingaliko ya kuingia katika baraka, ahadi ingaliko ya kupata amani katika maisha yako.
He says the promise to the rest is still there. The promise is still there to get to life by faith. The promise is still there to get to blessings. The promise is still there to get peace in your life.
Maana Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus has not changed. The same yesterday, today, and forever.
Lakini anasemaje?
But what does he say?
Ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, sababu hawakuamini.
It's true you are preached to the same gospel like them. But the word we heard never benefited them because they never believed.
Walisikia wakaliacha hapo hapo, wakaendelea na akili zao na hofu zao.
They truly heard and left it right there. Moved on with their understanding and their fears.
Hawakuamini ni Mungu,
They never believed it's God,
kwamba Yesu yu hai.
that Jesus is alive.
Wakaendelea kutegemea akili zao.
They continued leaning on understanding.
Maombi tu niokoke na hili, maombi tu nipone hili.
Only prayers to be saved from this. Only prayers to recover from this.
Oh, hizo ni akili zako hapo.
Okay? Those are your own understandings.
Lakini anasema sisi tuliamini, tuliingia katika raha.
But he says, for us who believe, we go to rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa hawakuingia, walisikia kweli neno, lakini hawakuliamini.
They didn't get to rest. They truly heard the word, but they never believed in the word.
Ijapokuwa kazi ilimalizika, damu ilimwagika ya mwana kondoo Yesu Kristo Bwana wetu, ikaosha dhambi yote.
Though the works were finished, the blood was shed of the Lord Jesus Christ, our Lord, and cleansed all the sins.
Lakini waliposikia neno linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, walisema aibu gani hiyo?
But when they heard the word, it says, confess your faults to one another and pray. Which type of shame is this?
Hawakuamini, hawakuingia katika raha ya utakaso, wakabaki na dhambi zao
They never believed. They never go to rest of life. They remain with their sins condemning them.
zikawahukumu, ijapokuwa kazi ya msamaha ilimalizika pale msalabani.
They condemned them though the work of forgiveness was finished.
Yesu alimwaga damu akasema imekwisha, lakini dhambi zao ziliendelea kuwahukumu, maana hawakuamini waliposikia neno la Mungu.
Jesus shed the blood and said it's finished. But their sins continued to condemn them because they never believed when they heard the word.
Wakaendelea kuona aibu kama siku zile za kwanza Yesu hajakuweko.
They continued being ashamed. Like the first days before Jesus came.
Hata baada ya kusikia Yesu
After hearing Jesus
anasema mimi sikuja kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
says, I never came for the righteous, but for the sinners, at least to be happy and say, Jesus came for my sake, a sinner, at least to cheer up.
Angawa wafurahi, Yesu alikuja kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi. Angawa wachangamuke, waliendelea kuona haya,
They continued being shy.
hawakuamini.
They never believed.
Sisi tunaoamini tuliingia katika raha.
But for us who believe, we go to rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kwa hiyo mimi sishangai kuona mwingine anaokolewa hapa na mwingine haokolewi hapa.
That is it. So I'm not surprised seeing one saved and one is not saved.
Sisikii kukata tamaa, najua huyu hajaamini,
I don't feel discouraged. I know he doesn't believe.
hajaamini, huyu hajaamini.
He has not believed. This one has not believed here.
Haleluya! Wa mbali ataamini na ataokoka.
Hallelujah. One from far will believe.
Maana amesikia na akasema ni kweli.
Because he has heard and he said it's very true. He was preached to and he was unable to believe
Alihubiriwa na akajaliwa kuamini kwamba kweli kinachonisumbua mimi ni dhambi yangu,
that truly what is afflicting me is my sins.
na ameondoa haya, anasema ile kweli, ataingia katika raha ya Haleluya!
And he has done away with the shyness. He says the truth. He'll get to rest. Hallelujah.